Nimefurahi sana kumuona Mr Nice baada ya muda mrefu kweli kweli bila kuona kazi yake ama kusikia kazi yake yoyote ambayo ameitoa. Mara mwisho nilikuwa nafahamu kwamba alikuwa nchini Kenya, alikuwa amesainishwa mwanzoni kabisa, alikuwa amesainishwa na Grandpa Records, baadaye akawa amezinguana, lakini akawa amepata management nyingine, lakini na yenyewe vile vile inaonekana kama hawakuelewana pia, so akaamua kurejea Tanzania na akawepo. Sijui mwaka 2017 ametumia maisha yake wapi, lakini so nimefurahi sana kuona kwenye hii video ya Harmonize, video mpya ambayo ni ya wimbo wake Sina. Ni surprise kwa watu wengi sana. Mimi ni mmoja wa watu ambao nimefurahi sana kuona idea hii kwamba Harmonize ameamua kumtumia legend, mtu ambaye amewahi kuwa na historia kubwa sana ya muziki wa hapa Tanzania na amewahi kuwa na mafanikio makubwa sana, ametengeneza hits ambazo zilimuingizia fedha nyingi na ziliweza kusikika na kutamba katika nchi za Afrika Mashariki yote, Rwanda, Burundi, wote walikuwa wanamfahamu Mr Nice. Kwa hiyo nimefurahi sana kuona. Alafu kingine ambacho nimekipenda zaidi na nimefurahi kuona na ama kimenipa pia faraja ni kuona jinsi ambavyo Mr Nice amenawili. Mnaonekana kabisa kwamba si kwamba ana maisha magumu kama ambavyo tumekuwa tukisikia. Inaonekana kabisa na yuko vizuri yani. So kitu ambacho kimenivutia zaidi kwenye hii video ni ile idea nzima ya Harmonize kumshirikisha Mr Nice katika story ya mtu ambaye alikuwa tajiri sana zamani, ambaye alikuwa na mafanikio, lakini fedha zote na maisha yote ambayo alikuwa anaishi ilikuwa ni kula bata, kuhonga, kufanya starehe na wanawake mbalimbali. Anamsahau mpaka mama yake, anasahau ndugu zake. Ndugu zake wanakuja kumsalimia, wanafukuzwa, hawaruhusiwi kuingia ndani, wakati yeye yuko anakula bata na wanawake wengi sana. Haya ni maisha ambayo Mr Nice anadaiwa kuyaishi katika kipindi ambacho alikuwa na mafanikio makubwa sana. Unakumbuka miaka kama 2004, 2003, 2002, Mr Nice alikuwa ni superstar. Alikuwa anafanya soda shows, alikuwa anaweza kujaza uwanja mzima show yake mwenyewe. Alikuwa na hela nyingi sana, na nilikuwa nasikia kiasi kwamba alikuwa na fedha mpaka anaziweka kwenye buti ya gari. Alikuwa na hela nyingi sana Mr Nice, na alikuwa na mafanikio makubwa sana. Lakini yote yalibaki kuwa historia tu, kwa sababu hela zote na mafanikio yote haya yalikwisha, akaishiwa kabisa, akawa ni mtu wa kutangatanga hapa na pale, mambo yakawa yameharibika, na hadi leo imebaki tu history kwamba Mr Nice aliwahi kuwa tajiri, aliwahi kuwa na mafanikio. Bahati mbaya ni kwamba kufanya investment yoyote ambayo tunaweza kusema kwamba angekuwa na akili hiyo leo hii, angekuwa labda na nyumba zake, angekuwa na miradi yake ambayo pamoja na kwamba mziki umegoma, angeweza kusustain maisha yake comfortably. Kwa hiyo ile idea ya Harmonize kumshirikisha Mr Nice katika story ambayo inafanana na maisha yake Mr Nice inaifanya hii video iwe priceless, inaifanya hii video iwe na thamani kubwa sana. Big up sana kwa Harmonize na WCB kwa idea hii, na sijui amefanikisha vipi kuweza kumshawishi Mr Nice aingie katika story hii, sijui amefanyaje, lakini whatever alichokifanya, these guys wako smart kuweza kumchukua mtu ambaye anaendana kabisa na story ambayo ipo katika ngoma hii ya Sina. Wimbo ni mzuri sana na nadhani Harmonize ana fit kweli kweli katika nyimbo ambazo zinazungumzia shida na matatizo. Unakumbuka wimbo wake Matatizo pia ulikuwa unahusu, ulikuwa unataka kufanana kidogo na hii. Of course matatizo yenyewe ilikuwa ni kwamba huyu mtu ana matatizo throughout, hajawahi kuwa na furaha, hajawahi kuwa na maisha mazuri, so muda wote yeye ni mtu wa kustruggle. Lakini Sina yenyewe ni kwamba mtu huyu alikuwa na maisha mazuri hapo mwanzo, lakini akachezea, then sasa hivi maisha yamempiga. Unajua zile mtu kutoka kuwa na kuwa mmiliki wa magari, kumiliki majumba, lakini unakuja kuwa mbeba mizigo, kufanya kazi za day worker hizi. Unaona, hiki ndicho ambacho kimezungumzwa katika wimbo huu wa Sina.
Ni wimbo mzuri sana, nimependa sana na nasisitiza kwamba Harmonize ni mwandishi mzuri sana wa nyimbo za majonzi, hasa ambazo zinazungumzia maisha. Very good writer, very good mpangaji wa maneno katika nyimbo za aina hii. Nimependa pia melody, ni melody tofauti kidogo. Hapo katikati ngoma alizokuwa anafanya za kushirikishwa pale pale WCB kidogo alikuwa anashindwa kunipa ladha tofauti na nilivyomzoea, lakini nimependa sana sasa hivi alichokifanya kwenye Sina. Nimepata melody tofauti kabisa, nimepata kitu ambacho masikio yangu hayajakizoea kutoka kwa mdomo wa Harmonize. Ni wimbo mzuri sana, naamini pia utafanya vizuri. Na hata video pia, concept yake ya video ni nzuri sana. Nimependa jinsi ambavyo imeanza pale ambapo wanawake wana Mr Nice amepigika, anapita mtaani, kina mama wanamcheka, wanaitana, wanaanza kumtania kwamba huyu si ndio yule Mr Nice amefulia, hana lolote sasa hivi. Kutoka kuwa mtu ambaye alikuwa na fedha, mtu ambaye alikuwa na maisha mazuri, mtu ambaye alikuwa anakula bata na wanawake wa kila aina, leo hii amekuwa hivi. Kwa hiyo ni idea nzuri sana, lakini pia nimependa jinsi ambavyo inaanza mwanzoni kwa kuonesha kama soundtrack fulani hivi anatembea. Okay, ile sehemu ambapo anapita na ule mama anakwenda kuita marafiki zake na then wanaanza kusema kwamba ndio yule mzee wa Kikulacho. Unajua, kwa sababu wimbo miongoni mwa nyimbo ambazo Mr Nice zilimfanya awe maarufu sana ni Kikulacho, Fagilia na zingine. Unaona eh? So ni idea nzuri sana, ni idea ambayo ina mafunzo kidogo kwa mtu ambaye pengine amejisahau na kutekwa na maisha ya starehe na kusahau kwamba kuna kupotea, kuna kufilisika, na hadi kufikia stage ambapo Mr Nice anageuka kuwa muuzaji wa maji. Anauza maji katika matoroli, anauza dumu kwa shilingi 100, 200. Wakati mwanzoni alikuwa na maisha mazuri sana, kula bata, syrup na vinywaji na vilevi vya kila aina. So big up sana kwa Harmonize, at least tumeweza kupata kitu tofauti sasa hivi, na kile ambacho utasifiwa sana katika hii video ni ule uwezo wa kumchukua legendary kama Mr Nice ambaye anafiti vizuri sana katika story hii ambayo umeiandika, na kila mtu anafahamu hii story jinsi ambavyo Mr Nice alikuwa tajiri, alikuwa maarufu, lakini umaarufu wote umekwisha sasa hivi. Nadhani na ningeshauri sana Harmonize kama ana uwezo au hata WCB kama wana uwezo, nadhani Mr Nice ni mtu ambaye bado soko linaweza likawa ready kumpokea, hasa tu akipata management nzuri, akipata mwongozo mzuri. Akipata mwongozo mzuri nadhani atafika. Na nafahamu kwamba Mr Nice alishawahi kufanya kazi na Salam, alikuwa akishirikiana na Lama, ni kitambo kidogo, kipindi ambacho Salam alikuwa hana uzoefu sana kama alionao sasa hivi kupitia Diamond na WCB nzima. So I'm very sure sasa hivi kwamba kama wakiamua kumsimamia tena Mr Nice, wakampa direction, kama ni kutungiwa wimbo labda na waandishi wazuri zaidi, yeye akafuata kile kilichoandikwa ili kuendana na soko la leo, naamini Mr Nice anaweza akarejea tena. Nimependa sana kumuona Mr Nice katika video hii kwa sababu mimi ni miongoni mwa watu ambao nina memories nzuri sana za nyimbo zake alivyokuwa anafanya vizuri. Kwa hiyo ninavyomuona brother amerejea hivi, japo si katika wimbo wake, at least kuonekana ni kitu kizuri sana, na naomba iwe hivyo kwamba Harmonize aweze kumchukua pia ama WCB aweze kumsaidia. Lakini pia nimpongeze sana Halfani kwa kuongoza video hii. Kwa mtu ambaye anakumbuka, Halfani na Hanscana walianza pamoja, na of course ambaye alianza kupata jina zaidi ni Halfani, lakini sijui nini kilitokea hapa katikati, Hanscana akawa the best, yani ikawa balaa. Lakini sasa naona kwamba Halfani ameamua kurejea tena. Nimependa sana hii video, ni Halfani mwingine kabisa. Kwanza mwanzoni wakati nimeanza hii video nikafikiri amefanya Hanscana. So big up sana kwa Halfani. Nadhani this is your time pia kuweza kupata big deals, kupata video kubwa kama hizi za wasanii wakubwa. Nimependa sana the whole project, ni wimbo tofauti sana katika kipindi hiki.
Ambapo zimetoka nyimbo zenye ujumbe wa mapenzi, kujirusha na vingine. So this is a perfect time na perfect song kuweza unajua kuyapa masikio kitu tofauti. Big up sana kwa Harmonize, big up kwa Lizer ambaye ameproduce ngoma hii, big up kwa director wa video Halfani, na big up sana kwa brother legendary Mr Nice.
Asiyefunzwa na mama hufunzwa na dunia, misemo ya wahenga, famili ndugu lawama, sikutaka karibia kwangu lipojenga.